ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض سخر الشمس والقمر. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله غني حميد. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Mtoto badala ya kumfundisha Qur'ani, badala ya kumpeleka katika madaris za kuhifadhi Qur'ani, tunampeleka katika madaris au sehemu ambazo atajua yeye kucheza yuri na mambo mengine, huku hakumsaidii mtoto. Na haya sio malezi au mafundisho ya kumpa mtoto, bali mtoto tunatakiwa tumpe mafundisho ambayo yatakuja kumsaidia baadaye na yatakuja kumsaidia pia katika maisha yake ya huko akhera. Tunajua Qur'ani ilivyo na sharaf, ilivyo na ubora, ilivyo na utukufu. Qur'ani hii ndiyo ambayo imempa utukufu Bwana Mtume mpaka akawa ni mbora wa viumbe, ni kwa sababu ya Qur'ani, kwa sababu yeye ndiye aliyeshushiwa Qur'ani. Qur'ani hii imeupa ubora huu mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Ni mwezi ambao umeshuka ndani yake Qur'ani. Qur'ani hii ndiyo iliyompa ubora malaika Jibrail alayhi afdalu salatu wassalam kuwa ni malaika bora katika malaika. Ni kwa sababu gani? Ndiye aliyepewa Qur'ani na kuipeleka ile Qur'ani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani hii leo hii kuna Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ni kwa sababu gani huu usiku wa Lailatul Qadri ukawa ni usiku wenye cheo, ukawa ni usiku bora kuliko usiku mwingine wowote? Ni kwa sababu ndani yake imeshuka Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani jamani, tusidharau. Qur'ani ndiyo kila kitu. Qur'ani ndo dawa ya maradhi yetu. Kwa hiyo nisipoteze muda, nadhani nimefahamika. Kwa hiyo nawaasa wazazi na walezi tuwahimize sana watoto wetu kuhusiana na jambo zima la kuhifadhi Qur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Husna Bakari Awesu. Lengo la kusoma hii tahfidhi, nilikuwa na lengo la kuwa mhifadhi mzuri wa Qur'an, na nategemea nitaweza kulihakikisha lengo la kuhifadhi Qur'ani katika madrasa, na nitajitahidi kufanya vizuri mbele, na nitajitahidi kufanya vizuri kadri ya uwezo wangu mpaka nifikie lengo la kuhifadhi msahafu mzima katika ili kusaidia katika maisha ya dunia pamoja na maisha ya akhira. Naambia wanafunzi wenzangu wajitahidi kushughulikia katika lengo la kuhifadhi Qur'an ili wapate malipo mema kesho akhira. Na ningewashauri walimu wawe na bidii ya kuwahimiza wanafunzi ili wanafunzi wawe wazuri katika wasomaji wa Qur'an.
Leta cheti chengine.
Hazitachanganyika hizi?
Hebu chengine lete bahasha namba 2 kwa hii hapa. Mshindi namba 2.
Eh?
Jiweke ya mwisho.
Haya.
Tunaendelea na jaji mwingine. Tunaendelea na jaji mwingine. Tunaendelea na jaji mwingine. Bado mie. Sasa zamu yangu.
Ina matano.